Madam Violet kama kawaida, namshukuru Mungu kwa kunipa kibali cha kuweza kupata hii nafasi ya kuweza kuzungumza kidogo. Leo natamani kuzungumzia kitu kimoja ambacho watu wengi kimekuwa kinatusumbua sana, tabia ya kubeba watu moyoni. Yaani mtu alikukosea, hutaki kumuondoa. Yaani alafu kuna ni kitu kibaya sana, kwa sababu kama kuna mtu amekukosea alafu hutaki kumtoa moyoni, sijui ni kwa nini. Yaani huyo mtu muda wote anakuja kichwani. Ukiamka asubuhi huyu hapa. Yaani unamuona. Ukifanya shughuli zako umejisahaulisha kidogo, huyu hapa. Nini huyu hapa. Kama ndio kazini, hata hujafika kazini tayari ushamuanza, nitaenda kukutana naye. Yaani muda wote yule mtu anakuwa anakuja. Lakini ukiamua kumwachilia mtu kwamba huyu mtu ndio alinikosea, alinikosea pakubwa tu, lakini mimi nimeshamsamehe na nimeshajipa nafasi mimi ya kuendelea mbele. Manake Mungu naomba unisaidie, muweke huyu mtu pembeni, hata kama tutakutana, hata kama tutasalimiana, tunafanyaje, lakini sitaki yeye awe amechukua nafasi kubwa sana kwenye moyo wangu, kwa sababu tabia ya kuwabeba watu moyoni inatuangusha sana. Yaani inatuangusha mno, kwa sababu unajikuta wewe husamehi, yaani muda wote unajisikia tu kwamba una deni. Yaani liko deni la mtu ndani ya moyo wako eti kwa sababu alishakuwa amekukosea. Hivi jamani, kwenye haya maisha watu tulivyo na mambo mengi ya kufanya, kwa nini wewe uwe unatembea umembeba mtu moyoni mwako? Na wakati mwingine watu tunakoseana ili tuwe tunajua namna nzuri ya kuwa tunaishi, kwamba huyu Vai amenikosea hapa, kwa hiyo hili mimi Vai tusikosane naye tena, ili niishi naye vizuri natakiwa niwe hivi na hivi na hivi na hivi, kwa sababu nikikosea nikaingia hivi, maanake huyu Vai nitakumbana naye tena, huyu Vai atakuwa adui yangu. Sasa kwa nini aendelee kuwa adui yangu? Kwa nini nisijiepushe nikakaa mbali na yeye? Kwa hiyo usibebe vitu ambavyo, usibebe watu ambao hawakusaidii, au sana sana tu wanakuongezea maumivu. Unasema jipe nafasi ya kubeba watu ambao kwanza wako na wewe. Wako na wewe, wanafurahia kuona jitihada zako, wanafurahia kuona mafanikio yako, wanafurahia wakikuona unakwenda, wako tayari kukukosoa. Wako tayari kukukosoa wanapokuona hapa kweli wewe umefanya nini, umekosea. Hao ndio watu ambao wewe unatakiwa kuwa nao. Tena wale wanaokukosoa kwa upendo wanakusaidia wewe kujirekebisha kuliko hata wale watu ambao wanakupenda lakini hawawezi kukuambia makosa yako. Wale wanaokupenda ambao hawawezi kukuambia makosa yako ni watu ambao hawakusaidii. Maanake unakuwa hujirekebishi wewe, kila siku unakuwa unapita kwenye zile zile njia ambazo zinakuangusha au zinakufelisha. Kupeana maumivu ni kawaida. Sisi unajua sisi sio Mungu, sisi ni binadamu. Kwa kama sisi ni binadamu ni lazima tutakoseana, ni lazima kuna mahali tutateleza, ni lazima mahali kuna tutapishana. Huo mpishano ndio unaotufanya tunaendelea kuwa bora zaidi na kuendelea kujuana na kuendelea kuwa watu ambao tunajifunza makosa ya wengine kwa namna nzuri. Yaani kuna mtu ambaye wakati mwingine hata kosa hajafanyiwa yeye, anatamani na wengine mbebe makosa ya mtu mwingine kwa sababu yeye amembeba. Yeye anakusia karibu na mtu fulani, bwana mtu fulani ana tabia ngumu sana. Yaani yule wewe, kwa nini unakuwa naye karibu? Atakukwaza tu, atakukosea tu, ndio tabia yake yule. Yule anapenda sana kukosea watu. Wewe amekukosea. Ni kweli ana tabia hiyo ya kukosea watu, lakini je, wewe amekukosea? Wewe amekufanyia ubaya? Wewe kama hajakufanyia ubaya, kwa nini umchukie kwa sababu alimfanyia ubaya mtu mwingine? Na ndio maana kila mtu ana mtu wake. Wanasema kila shetani ana mbuyu wake. Mtu ambaye wewe unamuona ni mbaya, kuna mtu yeye ni rafiki yake sana. Wanaelewana sana, wanafanya vitu vingi sana. Nakumbuka kuna mentor yangu alikuwa ananiambia wakati mwingine hatupendani eti kwa sababu unampenda yule mtu. Unampenda yule mtu kwa sababu mnasaidiana kwenda kufikia mahali fulani. Wewe huwezi kufanikiwa peke yako.
Utafanikiwaje peke yako? Tunazungukwa na watu, tunatumia watu ili tuweze kutimiza mambo mbalimbali. Lakini pia wewe unapokuwa unawabeba watu, jiulize na wewe unapomkwaza mtu mwingine, basi ndio akubebe wewe. Siku zote anakubeba wewe tu. Yaani asifanye vitu vingine, anakubeba tu wewe muda wote. Asifikirie kitu kingine. Kwa hiyo ndugu zangu, tujifunze kusamehe na kusahau. Na unapomsamehe mtu, sio lazima nimekusamehe mimi sasa hivi, au ni lazima unapomsamehe wewe mnaambatana, yani kila mahali mnaongozana naye. Hapana. Unamsamehe mtu, unakuwa na amani yako, na yeye mkutana naye huko njiani, na yeye ana amani yake, na maisha fulani, maisha mbalimbali ambayo mnayafanya yanaendelea kama kawaida na kazi zinaendelea kama kawaida, lakini wewe moyoni mwako umemsamehe. Kama una uwezo wa kumwepuka, unamwepuka, unakaa pembeni, unaendelea na maisha yako, kwa sababu unajua huyu mtu nisipomwepuka, nikikaa naye tena karibu, kwa vyovyote vile tutarudi tena kule kule ambako tulikuwa tunakoseana, ambako tulikuwa tunakwazana, ambako tulikuwa tunagombana. Lakini tuendelee, tukae vizuri, tuwe na amani, manake huyu mtu nimwekee mipaka fulani ili tuendelee kufanya nini? Kuishi. Lakini kubeba mizigo ya watu, moyo kuupa kazi, moyo kuuchosha, haitakai kusaidie. Sisi ni wakina mama, sisi ni wakina baba, tuna watoto, tuna familia, tuna miradi, tuna mashamba, tuna kazi mbalimbali tunazozifanya za ofisini kwetu. Vyote hivyo vinakuhitaji wewe, mtu huyo huyo mmoja. Hebu fikiria sasa huo moyo wako umeucholea, yani kwa mfano sasa moyo wako huo ndo duara. Hapa moyo umebeba kazi, hapa moyo umebeba mke, umebeba mume, hapa moyo umebeba biashara yako, hapa moyo umebeba watu uliowaajiri, hapa moyo umebeba si yuko mashambani kwako, una vijana wako si wa mashambani wanafanya kazi shambani, unataka kuwalipa si vitu gani nini. Hapa moyo umebeba unataka uwekezaji wako. Haya, huu moyo tena katikati ngwende umebeba watu ambao wanawapendi. Yani ndio wanachukua nafasi kubwa, ni katikati bonge la duara umepachika majitu ambao hawakusaidii, hawakupendi. Wewe sasa ndio unaamka nao, moyo umefura kila siku, unatamani ugombane nao, unatamani kila mtu muambukize mambo yako, kila mtu msimulie simpendi, aliyewahi kunikosea, huyo hafai, huyo si nini. Hiyo nguvu unayoitumia ndugu yangu, hiyo nguvu ukienda kuiwekeza kwenye haya maduara mengine nilokucholea, mbona utakuwa bora sana. Hiyo nguvu ukienda kuiwekeza kwenye kumpenda mumeo, kumtunza, kumjali baba, kumweka karibu, si unatoboa? Au hiyo nguvu ukiwekeza kwenye kuwekeza huko, kwenye uwekezaji huko, unafikiria tu kutafuta hela ukaenda kuwekeza huko, si umetoboa ndugu yangu? Au hiyo nguvu ukiwekeza kwa watoto wako, kuwaonyesha watoto wako upendo, kuwapa raha, kuzungumza nao, si imekusaidia ndugu yangu? Sasa wewe muda mwingi ukawekeze kwa watu ambao hawakupendi, Tena wengine wanakuchukia ambao umeshawafanyia wema mpaka umepitiliza, lakini bado na umetengeneza chuki. Wewe unabeba hiyo mizigo ya kazi gani? Kwa hiyo kimsingi hatuna sababu ya kuwa tunabeba watu ambao wametukosea. Tukumbuke hata sisi tunakosea wengine. Samehe, sahau, endelea mbele na maisha yako. Tafuta amani ya moyo wako, fanya vitu unavyovipenda. Kama hivi ninavyofanya. Mimi napenda, nafurahia, nasikia raha sana. Kwa fanya vitu ambavyo unavipenda, vinakupa amani, vinakupa furaha, wala hutakaa ukawa unawaza unakumbuka maadui zako. Maadui muda wote unawakumbuka kwa kazi gani? Ombea maadui zako waishi muda mrefu, Ikiwezekana siku moja waje washuhudie mapenzi ya Mungu kupitia maisha yako, kwa sababu huna sababu ya kuwa unabebeshana na mavita yasiyokuwa na kichwa wala miguu, hayatakaya kusaidie. Maono yako ni makubwa mno na yanahitaji nafasi. Mama yangu Sadaka huwa anasema, sasa kama umeupa moyo wako mzigo mkubwa, unafikiri utaweza kujibeba? Utaweza kubeba wengine? Kwa sababu kumbuka kwamba wewe ni lazima ujibebe, ni lazima ubebe wengine, lakini pia na wewe lazima ubebwe. Sasa na watu hawawezi kubeba mtu ambaye moyo wake umepondeka muda wote. Watu wanabeba mtu ambaye ana uwezo wa kubebeka. Kwa hiyo ili ubebeke, acha kushikilia shikilia watu, upe moyo wako nafasi ya kurelax, upe moyo wako kubeba malengo yako, ili na wewe siku moja basi ukiweza kujibeba uweze kubeba wengine. Lengo ni safari yetu ya mapambano, safari yetu ya maisha iweze kufika salama. Acha kuhesabu makosa ya wenzako kila siku, kwa sababu unakuwanyoshea kidole kimoja wenzio vitano vinakuangalia wewe kama na wewe ni uko salama sana. Binadamu tumeumbwa kukosea, lakini tunasameheana na tunaenda mbele kwenye haya maisha. Mkamilifu ni Mwenyezi Mungu tu. Mungu akubariki sana.